Yes, bana majirani ni AJ bana, this ni muda mwingine tunakutana kupitia Carrymastory TV, na kama ambavyo unamuona mtu mbele yangu hapa, tabasamu limetawala humu ndani, au sio? Duma siku hizi anawaka, umeona laba ambayo ameivaa hii, ataniambia amenunua milioni 2, nitamuuliza baadaye. Suti ambayo amevaa, cheni pale shingoni na nini, na tabasamu lake linaeleza kiasi cha pesa ambacho anatumia kwenye mavazi, au sio? Bana, leo tunaye Duma, tupigane story kuhusiana na kile ambacho ametutambulishia siku hii ya leo, na utapata kujua kwa nini ameingia kwenye hii sehemu nyingine, au sio? Duma ni aje?
Mshukuru Mungu mzee wangu.
Mzuka mwingi.
Taratibu.
Mwanangu, tabasamu limetawala sana, namaanisha kuwa pesa nini imetulia, sehemu zote biashara na nini zinaendelea vizuri.
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuzalia kwenye nchi yenye amani, lakini pia hayo mengine majaliwa. Nchi ikiwa na amani hata wewe mwenyewe unakuwa na furaha. Hatusikii mabomu wala risasi hapo nje. Lakini kubwa kuliko yote kuwa na uhai na pumzi ambayo haina problem yoyote. Yeah.
Duma ni actor hapa, hata anavyoongea unaona unajua huyu ni actor, ametubadilikia ghafla yani.
Yeah.
Duma mwanangu, umekuwa mtu fulani hivi romantic sana kwenye mitandao, tunaona vitu ambavyo video ambazo zinapostiwa kumhusu Duma, mapenzi yametawala sana. Ina maana kuwa sasa hivi Duma mapenzi yameshikilia 100% ya maisha yake, au huyu ambaye yupo naye sasa hivi ndo ameshikilia kila kitu, kwamba Duma anakuwa controlled, kwamba kila kitu anachofanya lazima mpenzi ajue na nini.
No, of course unapoamua kuingia kwenye mahusiano usiangalie nyuma, usiangalie ulikotoka. Ingia miguu yote na onyesha mapenzi kwa yule ambaye unampenda. Sio mpaka ukiachana naye ndio uanze kukumbuka, oh, kwa nini nisingemuonyesha mapenzi tulivyokuwa pamoja. Kwa hiyo mimi nimemkabidhi moyo wangu Mishidora na Mishidora amenikabidhi moyo wake.
Hivi mapenzi ya kiki huwa yanadumu kwa muda gani?
Yeah?
Ya kiki.
Sifahamu kwa sababu sijafanya kiki. Yeah.
Okay, niliona video umechora tattoo ya huyu shemeji yetu mpya. Ni kitu gani ambacho kimekufanya umechora tattoo jina lake kwenye kifua chako?
Kwanza ni sijawahi kumintroduce mwanamke rasmi kwenye maisha yangu ya uigizaji, na ni maswala ambayo mashabiki, waandishi, comment nyingi wanauliza Duma tunataka kumjua ubavu wako, umeelewa? Nikaona okay, wacha nimintroduce, lakini pia nikawa ni vyema akae kwenye kifua changu hapa. Mara nyingi tunapokuwa home nini, anapenda sana kulala kifuani, kwa hiyo akiwa anaona jina lake ataongeza mapenzi zaidi. Yeah.
Wakati unafikiria kuchora hiyo tattoo, najua utakuwa umeshafikiria na side B. Hivi ikitokea labda mka break up, atuombei. Ikitokea labda mka break up, ni utabadilisha mchoro gani utabadilisha hapo kwenye hilo jina ambalo umechora?
Tatizo kubwa la Watanzania na watu wa media, hata Instagram, yani mkianza mahusiano utakwambia mtaachana tu, mtaachana. Kwani tulivyoanza kwenye mahusiano tulikushirikisha? Kwani watu waambie sisi tuachane? Kwani waambie tu mimi na Mishidora hatuwezi kuachana. Hilo swala halipo. Yaani labda waende kwa sangoma, waende kwa waganga, lakini sisi tunamtegemea Mungu na hatuwezi kuachana kwa sababu tunapendana kweli.
Comment za watu wako wa karibu zilikuwaje wakati unachora tattoo ya mpenzi wako?
Of course kila mtu ana nini, ana mawazo yake. Lakini pia mimi wananijua uzuri naishi vipi. Kikubwa kazi zetu, kampuni inaenda vizuri.
Sije ni piko ile shehe wangu kama aliyotufanyia uchebe kwa Shilole.
Mimi sina mpango huo mshikaji wangu. Yeah, mimi nimeteza tattoo, nimechora tattoo kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani nampenda. Mbona nimemchora mamangu huku? Mwanamke wa kwanza mamangu, wa pili yeye. Yeah.
Hivi ile issue yako ya mahakamani imeishia wapi?
Mambo ya mahakama tumemwachia wakili. Hata jana nilikuwa naye, kwa hiyo amenikataza nisiongelee chochote kuhusu mahakamani. So far tunaishi tuko vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Inamaanisha kwa Duma atalipa ile pesa ambayo ilisemekana lile.
Mimi siruhusi kuongelea hilo swala. Wakili ndio jukumu lake hilo. Maana wakili anaita mimi mteja. Sasa unajua mimi mteja, mimi boss. Mimi boss akaniambia, boss, naomba hilo swala usiliongelee kokote. Na hata jana tulikuwa nakaa naye ofisini kwa sababu tulijua tuna press leo, na akaniambia vipi napaswa kuongea, vipi napaswa kuongea kuhusiana na mambo ya kesi.
Stories za Chenchinzi zinasema kuwa shemeji yetu ana pesa sana, ndio maana Duma akatulia na nini, ana yeye kazi yake wanasema mjini msingi kiuno, kwa Duma kazi yake ni kudumia huko kutoa dawa na vitu kama hivi.
Kwa kazi yake Duma kutoa dawa. Kwa watu wengi watoa dawa na wanahudumiwa na hela. So ni watoe hiyo imani, wasije ukaona vijana wa Tanzania wakaacha na wakaboteka, wasifanye kazi wakitegemea Duma anatoa dawa anapewa pesa. So Duma is fighter man, anapambana usiku na mchana kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Kuendesha biashara tatu sio mchezo mzee, naendesha biashara hizi tatu. Biashara ya filamu, biashara ya TV, biashara ya duka la nguo. Kwa hiyo silali sometime, nalala saa 9 saa 10 kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Yeah.
Shemeji yetu naye ana share yake kwenye biashara ambazo wewe unazifanya.
Shemeji yenu ana share hata moja. Yeah, yeye ana biashara za Kenya na UK. Yeah. Yeah.
Duma bwana, yani nina maneno mengi ya kuongea, kuna muda anakuja yanakata yani. Yaani unanitengenezea nani ya kutengenezea maswali lakini anakuja yanakataa. Anyways, okay, bado yanaload kwenye kichwa. Unajua kichwa kina mambo mengi, kadri ambavyo unaongea na mimi ndivyo ambavyo yanakuja. Anyways, nisongee sana. Nataka kuongea na mashabiki wako kwa sababu sasa hivi tunaona umeingia kwenye muziki. Ni vitu gani wategemee, EP, collaboration, baadaye dawa na nini?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, naamini kwa uwezo wake kama waandishi tu wameiona na video na wakapenda, na mimi Watanzania wengi wataipenda. Niombe Watanzania waipokee ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Dawa. Inapatikana kwenye bio ya Duma TV, kwenye bio yangu ukija pale una click unakuiona moja kwa moja hiyo ngoma. Lakini pia niwaambie tu kila mwezi tutakuwa tunaachia ngoma moja, tutajiandaa na vitu vingine, makolabu na vitu vingine vitafuata. Nisingependa kuongea sasa. Siku ni filamu tunasemaga ukiongelea kitu ambacho kinafuata unafungua sini, yani sini ijayo unaifungua leo. Kwa si vyema kuongelea yanayokuja. Tuombe Mwenyezi Mungu na yeye atende itakavyompendeza.
Ni msanii gani ambaye umekuwa ukimwangalia unasema sasa nikiingia kwenye muziki yule msanii inabidi ajiangalie vizuri maana nitamshusha pale nitakami?
Hapana, mimi sijamwambia mtu yote kabla nitashindana naye, lakini kubwa mimi nafanya muziki mzuri, lakini nitafanya collaboration kutoka na mtu ambaye kipindi hicho ametrend. Sitofanya collaboration kwa sababu nakupenda au mshikaji wangu, no. Wewe je, kwa sasa ni biashara? Njoo tukae chini tufanye kazi.
Inaaminika kuwa kabla ya kufanya kitu chochote, mfano biashara, lazima ufanye research na ujue kitu gani kinahitajika kwa muda ule na kwa muda gani hicho kitu kinahitajika. Najua hata pia utakuwa umeshafanya research kwenye muziki wa Bongo Flava, unajua kuna vitu gani ambavyo vina miss na vinahitajika kuongezewa, au sio? Nataka uniambie unadhani vitu gani vilikuwa vina miss au wasanii walikuwa na miss hawavifanyi, wewe utakuja kuvifanya?
Kwanza kwenye Bongo Flava wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini wengi bado hawapush kazi zao vizuri. Yani wanapush kazi zao vizuri ni wachache sana. Umeelewa? Kwanza hawaweki budget za promotion. Mimi hata kwenye filamu zangu mnaonaga. Nikiona jambo langu nchi lazima ifahamu kivyo vyote vile. Iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi. So wasanii wengi wa music ni waoga, hawathubutu, wanaogopa kuthubutu. Hicho ndio tatizo kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo Duma tumejipanga vizuri yani.
Tuko vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mashabiki pia nami watatusupport kwenye hili. Yeah.
Mapenzi yametawala sana kwa Duma. Anyways, nataka ongee na mashabiki ambao walikuwa wanafikiria ni kitu gani Duma anaenda kukiongea. Ni nini hiki ambacho Duma umewaandalia na au uliplani kukiongea?
Kubwa zaidi ni kuintroduce career mpya ya Duma. Kwa hiyo watu wanaompenda Duma wakamwona kwenye upande wa pili wa uimbaji, na uzuri sikuweka video yangu kwenye sehemu nyingine, nimeweka kwenye YouTube ya Duma TV. Ukifika pale utakuta na utaona, ukija kwenye Instagram yangu, kwenye bio yangu utapata nafasi kuiona. Lakini video fulani ya tofauti sana.
Okay, ni kitu gani kimemotivate Duma mpaka amue kuslide kwenye muziki?
Duma anafanya muziki muda mrefu ila hakuwahi kupata nafasi ya kutambulika. Nishawahi kurekodi mwaka 2013 kipindi na shoot Siri ya Mtungi. Nikarekodi music na Kanali Top wa FM Academia, lakini nyimbo hatukuweza kutoa kwa sababu kulikuwa na matatizo kidogo yalitokea. Lakini pia management yangu ya wale wazungu ambao kwa mfano Siri ya Mtungi wananiambia simamisha kwanza career yako ya uigizaji. Kama nakumbuka 2013 uigizaji ulikuwa na nguvu sana kushinda muziki. Kwa hiyo nikabidi nipambanie upande wa uigizaji na mshukuru Mwenyezi Mungu upande wa uigizaji kidogo na kajina jina na mimi mjini hapa. Yeah.
Si kwamba movie pesa haipo kwenye movie sasa hivi, ndio maana tumeona tu switch na tuingia kwenye muziki kwa sababu tunaona baadhi ya wasanii mafanikio yao ni makubwa sasa hivi, wanamiliki magari, manyumba na nini. Duma naye akawa anadondoke huko kwa sababu ya hila.
Kwanza kwenye muziki watu wasanii waliofanikiwa ni wachache mno. Kwanza nikwambie tu. Lakini pia kwenye movie mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanya watu wengi wanifahamu ni filamu. Kwa hiyo filamu siwezi kutoka, filamu ndio mama yangu, ndio baba yangu. Nitaenda kwingine kote lakini kwenye filamu siwezi kutoka. Lakini kubwa zaidi ni kuwaambia tu kwa sijakuja kwa sababu watu wengi wanapata pesa wanafanya nini. Cha msingi ni kile ambacho ninacho Mungu amenipa, talanta ambayo amenipa Mungu ni waburudisho wa Tanzania kwenye upande wa pili, upande wa music, ndio hicho ambacho nimefanya.
Hii nyimbo inaitwaje kwanza?
Nyimbo inaitwa Dawa.
Kwa nini Dawa?
Mimi naamini ni neno ambalo lina maandishi machache lakini pia lina maana kubwa. Hakuna mtu hajawahi kuumwa. Na kama ushawahi kuumwa lazima utatamka dawa. Dawa zipo za aina nyingi sana. Hata maneno ni dawa. Umeelewa vizuri? Hata macho kumwangalia mtu ni dawa. Yaani kuna vitu vingi sana. Kwa mtu anaweza kuwa kanuna lakini kuangalia tu anacheka. Umempa dawa. Kwa hiyo mara nyingi msichana wangu Mishidora akiwa anataka kuja Tanzania alikuwa ananitumia message au ananipigia simu, baby mimi nataka dawa, nimemiss dawa. Kwa hiyo Ikawa ni neno lake yeye akitaka vitu kwa upande mwingine, lakini lazima atakwambia dawa. Kwa hiyo nikaona acha tutengeneze ngoma ambayo itaendana na mazingira haya na tukaipa jina la Dawa. Yeah.
Naomba nikushukuru na nikutakie kila la heri kwenye safari yako ya muziki mzee wangu.
Nashukuru sana. Asante.
Haina noma.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.